Bato la Wakazi pamoja na Roma linazidi kupamba moto, na bato hili bwana halijaanza leo, kwa maana ya pengine inawezekana huko nyuma hawa watu wameshawahi kuwa na bifu fulani hivi. Kama utakumbuka, Roma pamoja na Wakazi wameshawahi kujibizana wakati kipindi Roma anatoa ngoma ile ya Nipe Maua Yangu. Nakumbuka ngoma fulani ilikuwa ni ndefu na kulikuwa kuna mambo mengi sana aliyazungumzia mle Roma, lakini Wakazi alikuja kuidisi track hiyo kwa kusema kwamba haiko sawa kibiashara kutokana na urefu wa ngoma hiyo, lakini pia maudhui ambayo yanapatikana katika ngoma hiyo, kwamba ngoma haieleweki, ujumbe unapishana, vitu vilikuwa ni vingi. So ni kama Webiro Wakazi Wasira aliweza kumdiss kutokana na ile ngoma ya Nipeni Maua Yangu. So Nipeni Maua Yangu haikuishia hapo, kwa maana ya diss kutoka kwa Wakazi kwenda kwa Roma. Unakumbuka baadaye tena walianza kujibishana vitu tofauti tofauti kuhusiana na baadhi ya moments ambazo zinakuwa zimehappen katika muziki wa hip hop. Unakumbuka eh? Lakini pia Roma bana pamoja na Wakazi wameendeleza bifu lao kwenye mitandao ya kijamii hususan wa Twitter, ambako huko ndiko hawa watu bana wamezidi kucharuana kila kukicha. So hii issue imetokana na jezi za timu fulani ikiwemo baadhi ya timu kutoka Tanzania hususan club za Yanga na Simba kutoa jezi ambazo zina quality fulani hivi na kuzinadi pengine kwamba unaweza kwenda nazo sehemu zozote zile, kwa maana ya kuwa mtoko wa kwenda. So jezi hizo bana zimezua gumzo kwa Roma baada yeye kuona kama kuna negative, yuko katika negative side hivi kutokana na kusema yeye hatamani kuona jezi hizo watu wakizivaa harusini, kwa maana ya jezi za mpira. Sasa kupitia kurasa zake ya Twitter, kurasa yake ya Twitter, Roma yeye akasema sio kwa ubaya, lakini tunakosea sana tunapoichukulia vazi la jezi ya timu ya mpira ni outfit ya kuvaa sehemu yoyote ile, hadi kwenye hafla na sherehe mbalimbali. Sio sawa bana, mtu unavaaje jezi ya mpira kwenye harusi? Hakika swali ambalo nafikiri alikuwa anatamani watu wamjibu. Of course, Awebiro Wakazi Wasira #TheLeader akaja kumjibu ama kujibu ama kureply tweet ambayo Roma ameweza kuitweet. Sasa yeye akasema watu wanavaa wanachopenda na ambacho kinawafanya wajihisi comfortable, na zaidi ya yote wanachoweza kuafford. Kama hafla haiko, akaweka tag kwamba themed specifically, akaendelea kusema na haijasema kama dress code is enforced, nadhani tuache watu wajinafasi wawezavyo na watakavyo. Akamaliza kusema that is me though. Hapa alichokuwa nakimaanisha Wakazi ni kwamba watu wanavaa kile ambacho watu wanapenda. Yaani kama mtu unaona ukiachana jezi ya mpira tu, hata singlet unaona wewe kwako unakuwa comfortable, basi unaruhusiwa kuvaa kwa sababu hakuna mtu ambaye anakupangia. By the way, labda akasema kama hafla haiko themed specifically na haijasema kama dress code is enforced, nadhani tuache watu wajinafasi wawezavyo. Kama hafla haiko themed specifically. Ya, hapa alikuwa akimaanisha kama labda ile kama shughuli haijawekewa vikwazo, maana yake labda haijatengenezewa mazingira kwamba hii labda ni pengine Wakazi white part au sio Wakazi black part, yani vitu kama hivyo kwamba unatakiwa kuvaa nguo nyeupe ama unatakiwa kuvaa official, unajua, au unatakiwa kuvaa mazingira fulani hivi, kwamba haijawekewa limit. Kwa nini usimwache mtu akavaa vile anavyotaka? So Wakazi ndivyo ambavyo alikuja kuaddress kupitia reply ya tweet ya Roma ambayo yeye alikuja kuaddress kuhusiana na hiki. So bifu hili linaendelea pale pale ambako liliishia katika Nipeni Maua Yangu. Sasa watu ambacho wanajaribu kuwaza ni kwamba hawa watu wana bifu la aina gani? Ni kama wameendelea kujibizana kila kukicha hivi. Lakini pia ukipita katika baadhi ya comments za watu ambao walikuja kudondoka, ni kama waliendelea kumdisi Wakazi kutokana na hiki ambacho anakifanya, kwa sababu mara nyingi ni mtu ambaye anakuja anakuwa ni kama anakuja ku opposite na comment ama mitizamo ya watu fulani hivi. Yani kama unakuja na mtizamo wako, yeye anakuja kuwekea mgomo fulani hivi, lazima aje kucompete kidogo. Sasa ni nature ya mtu huyu alivyo, ama anauelewa mkubwa kiasi hiko. Lakini kuna mwingine anasema Huyu jamaa ni kwa nini asijibu diss track, anajibu kina Roma wa nini? Huyu hii diss track nadhani alikuwa anamzungumzia Khaligraph Jones kutokana na ile issue ambayo ili happen hapa nyuma kuhusiana na wana hip hop wa Tanzania na wana hip hop wa Kenya. Lakini pia alikuwa akijizungumzia yeye kama Khaligraph na wana hip hop wa Tanzania, sio? So nimesema nikuletee mtizamo wa Wakazi juu ya jezi za mpira, lakini pia mtizamo wa Roma juu ya jezi za mpira. Then unipe comments hapo, wewe unamuunga mkono Roma kutokana na hiki ambacho anakizungumzia ama unamuunga mkono Wakazi kutokana na hiki ambacho yeye ameamua kukiona katika jezi za mpira. Mimi ni Voice of Siraji, hapo umetuni Mwendokasi TV, I'm signing out.